Hauruhusiwi kufanya tawafu kwa wale wanaokwenda hija. Mwenyezi Mungu awajalie waende salama inshallah mwaka huu na miaka ijayo, na sisi sote hatujalie hija mabruran inshallah. Kama unakwenda hija, wakati wa kufanya tawafu unahitajika kuwa na udhu. Udhu uwe unahitajika kuwa na tahara ya udhu au ya kuoga au ya kutayama, mradi uwe katika hali ya tahara. Kama hauna tahara hauwezi kushika Qur'ani. Kushika Qur'ani ile unasoma mathalan, umeweka kidole bismillahir rahmanir rahim, unaonyesha pale. Kama hauna tahara moja katika hizi tatu, hauruhusiwi kushika herufi za Qur'ani. Haya, ikiwa kina dada, watoto wetu wa kike, mabinti zetu wako katika ada ya mwezi, hawaruhusiwi kubeba Qur'ani kwa sababu hayuko katika hali ya tahara. Si tu kushika, bali kubeba au kuweka msahafu ndani ya msikiti au kuutoa. Hivi ni vitu ambavyo haviruhusiwi kufanyika bila tahara. Sasa ndo tukasema Uislamu umezingatia masala ya tahara kuliko dini nyingine yoyote. Baada ya kuyasema hayo, tahara iwe ya udhu mathalan, unapokuwa wewe unatawadha, kuna vitu vya lazima na kuna vitu vya ziada ambavyo ni vitu vya mustahabat, vitu vyenye kupendeza, vitu vya sunna. Wajibu wewe katika kutawadha ni kuosha uso, kuosha mikono yako miwili, kupaka maji kichwa chako, kupaka maji miguu yako miwili. Huu ndio wajibu, vitu hivyo vinne kwa mujibu wa sura Al-Maida sura ya 5 aya 6. Sasa utakapokuwa wewe unauosha uso wako, umetekeleza wajibu wa udhu. Umeosha mikono yako, umetekeleza wajibu wa udhu. Umepaka maji kichwa chako, umetekeleza wajibu wa udhu. Umepaka maji miguu yako, ni wajibu uliotekeleza wa udhu. Yale mengine ya wewe kuosha mikono miwili kabla ya kutawadha, haya ndio tukasema ya mustahabu, ya sunna.